Public health waga nini? 'Cause sikumuuliza, but what does it mean? Because you're not a doctor. What are you? Are you collecting data about health?
Sasa public health kitambo walikuwanga wanaitwanga Bora Afya. Ushasikia watu wanaitwa Bora Afya?
Zi.
Bora Afya kitambo walikuwanga watu wenye wana check nini, wana check nyama. Hiyo ndio walikuwanga wamewekwa. Ati kuna watu wana check nyama, wanaweka stamp, sijui nini, wana confirm.
Oh. Vile nyama huwaga na kastamp.
Exactly.
Yeah.
So kitambo ilikuwa kazi ya ma public health officers, but siku hizi ni ya veterinary officers.
Yeah.
Siku hizi kuna public health officer wenye ni manurses, kuna public health officer wenye ni ma clinical officers, unacheki.
Yeah.
Na siku hizi hata manurses wanakuja hii side ya public health. Juu hadi COVID ikiingia Kenya, watu wenye wa kwanza wenye wanakuwa summoned ni ma public health officers.
So yeah.
Yeah. Juu sasa sisi public officers, they say, nini yao kwanza ni preventive measures. Yeah. Au si curative ama nini. Au ni kuprevent kitu yenye na happen ama kitu yenye ishatokea.
Si ndo lazima ndio nakuuliza, ulistudy nini? So what do you know? Like ukiandikwa job leo na Sakaja as a public health officer, what would you be doing in your day to day?
Nikiandikwa job na Sakaja as a public health officer, in my day to day job. So unaona kama inaitwa aje hizi hadi nyumba hizi kijengwa kuna sign ya public health officer ama stamp lazima ikue.
Yeah.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna kuangaika kuconfirm inaitwagaje
Kuna choo karibu.
story ya choo,
Maji.
maji, kama utatengeneza septic tank ama cesspit tank, kulikuwanga na tofauti hizo vitu.
Yeah.
Mali itakuwa drainage itakuwa aje, hiyo nini, niangalie ventilation ya nyumba itakuwa aje. Unaona hizo vitu, safety na the area yenye iko.
Yeah.
So hapo hivyo unaangalia tu hiyo safety ya kila kitu, kuprevent anything yenye itakuja kuumiza stay yako health wise.
Yeah. Oh, yenyewe ati pale hewa itatoka inaonyesha kuna Mkenya anaweza tengeneza nyumba ina dirisha.
Exactly.
Unajua Kenya siwaga na watu ajabu, tunaogopaga wezi so much.
Exactly.
Siwezi kuwa surprise msee ametengeneza nyumba haina.
So kama sasa kukiwa na outbreak yoyote, watu wenye kwanza wataenda kwa site kuchukua hizo nini, hizo specimen ni public health officers.
Ni nyinyi.
Kama yenye ilihappen hiyo ya wanafunzi huko hivyo ni wapi huko Mukumu ya kuendesha.
So inamaanisha Mukumu.
So akienda kwa kunini hizo specimen, public health officers ndio watakuwa kwanza kwa ground. Wakishamaliza walete nini, hadi hao ndio walikuwa kwanza kufanya hiyo kitu, ndio ikaannouncewa worldwide na huyo nini health officer wa hiyo mtaa.
Hiyo Mukumu ulisikia nini ilikuwa imehappen? Ulisikia?
Nilisikia hiyo mastori hiyo.
Walikula?
Nilisikia.
Ulisikia walikula nini? Eh? Ulisikia?
Nimeisikia, niliona online mzee.
Eh.
Sijui watoto wana diarrhea vibaya sana.
So jua ati literally walikula mavi.
Inamaanisha hivyo.
Yeah. Chakula ilikuwa na fecal matter. Like hii nchi jo kuna vitu nafikiria.
So unaona kama ikiwa na fecal matter, hadi unaona mwenye alifunga hiyo shule nani? It was a public health officer.
Wamesema inafaa kurudi May.
Then sasa vitu mingi nafaa ikuwe ascertained.
Wanataka kutumia these 2 weeks ku.
Risk assessment ifanyike.
Yeah.
Exactly.
Oh, we, but hiyo ni nini? So far umekuwa ukiwork na Wololo, Austin. So hiyo experience imekuwaje?
BNG Flaqo. Imekuwa fiti sana. Sisi yani tuliamua wacha nikwambie, sisi tuliamua kufanya kitu different.
Yeah.
Yeah. Tuliamua kusema content creators wanaweza patana kufanya kitu kubwa. Exactly.
Okay. So mkidu kuna new mi nikiwa na idea itakuwa kwa channel yangu, wewe ukiwa na idea itakuwa kwa channel yako.
Tunajenga hiyo channel yako inakuwa kali. Inakuwa yako. Mimi nikiwaleta idea yangu tunaijenga inakuwa kali, tunaweka kwangu. Austin anakuja nake inakuwa kali. Na tuko bado kwa video.
Yeah.
Exactly.
Yeah, which is good, which is good.
So hadi clients wanapendanga kuona hiyo. Tume notice clients wanataka sasa hivyo.
Oh, so saizi wakiweka wakisponsor unajua inaweza end up ikiwa kwa channel tatu.
Kuna faces zitakuwa hapo. Basi iko kwa channel ya huyu.
Yeah.
Na utapata clients wenye atakuwa aseme okay, tuko na do enough, tunaweza kawalipa nyi wote. Wanatupatia hiyo job.
Yeah.
Kama watapatia mmoja wetu wampatie. Si hatuna job, si tufanye naye alafu watu.
Yeah. Yeah.
Unajua huwezi ringa, hii Nairobi huwezi ringa. Hiyo ndio kitu nilisha notice.
Yeah.
So hii ringa kama unaona mahali unaweza pata maziwa.
Yeah. Alafu ikikam to story zako za hustling, kuzunguka, imekuwa ni mtu wa kuhustle jo. Kuna hii hustle ingine pia ulibongaga ulishaifanya kupaka magari.
Hey, ni after high school. Garage. Hey.
Wapi hiyo ilikuwa Kitale?
Kitale. Hey.
Oh.
Hii naiga, hey, buda nilipiga. Huko hadi ndio nikajifunza driving nini nini.
Hey, nyinyi ndio watu mko mna practice driving na magari za watu.
Za wenyewe.
Mbaya sana. Na sikuwahi gonga yani.
Yeah.
Kuna wakati moja experience mbaya, double cabin hii manual ilinishinda kutoa gia kurudisha. Ilikuwa nzito, nimerudisha, nimekanyaga clutch ndani imekataa.
Yeah.
Kanyaga hivi itaki kurudi, kurudi tu nirudi reverse.
Yeah.
Imekataa.
Nika hapa.
Ikabidi nimeambia mkubwa imekataa. Kuna anakuja so simple.
Oh, so asi ati ilikuwa kwa barabara ikienda.
Ilikuwa ananiambia nirudishe reverse, niendelee kupaka rangi.
Yeah. Oh.
Sio nimefanya fanya. Hiyo ni after form 4 that is. Ilikuwa lazima ufanye, ilikuwa nifanye nijitafutie pesa yenye nakuja nayo nini JKUAT.
Oh, iko.
Unaona?
Oh, kuzia imenikumbusha nani, hiyo story ya kutest magari. I think Rapture ndiye alikuwa anatupatia story vile yeye pia aliwa kwa garage. Alafu kuna siku moja wamechukua gari ya mtu akaipeleka road test. Ati yeah.
Mimi sasa hizo rote sikuwahi fanya. Ilikuwa wale wenye wako na wale wazae wenye wamenini. Alafu najua wazae ilikuwa kwa na mboi kama mdogo kama mimi, it's so easy.
So hiyo road test yao ilikuwa tricky. Juu msee alikuwa amepeleta gari ipakwe rangi ika hiyo yenye. Wakaipeleka road test.
Kama karangi jakauka.
Rangi ilikuwa imekauka, ni vile msee alikuwa amekuja kuchukua gari. So hata imepeleka road test, gari iligongwa kabisa mpaka ule mechanic alikuwa na yeye aliquit job hapo. Aliacha tu hapo akaishia.
Juu hapo na hiyo na ingewaumiza.
Yeah, alikuwa anajua ile ngori iko. Ati msee alihepaga tu ocha hivyo. Au sasa yeye mwenyewe pia juu alitoka na ikabidi pia ajitoe. Kusautadu. So aliacha tu gari hapo kwa baro, alafu wakahepa. So yeye ajui kile what happened to that. Like ule msee, yeah. So kwa garage mlikuwa na hizo ujinga, eh? Gari inaletwa juu ya rangi, nyi mnaamua tu tuende, unaenda kuchukua mayai unaenda nayo.
Hapana. Mimi hiyo kitu inaweza tu kasema nilikuwa natuma kwenda kuweka mafuta kwa gari. Hiyo nilianza kuinteract na gari hivyo kitambo. Basi hivyo tu.
Alafu driving ukaisha nao the real driving ama?
Driving school.
Yeah.
Tuko Kenya mzee. Anyway.
Ama tulienda test. Test tulienda.
Nimeendaenda mara kadhaa.
Yeah.
Sasa nitaenda sasa ile vizuri nitaenda.
Yeah. Also hujachukua license bado?
Nini license? Hiyo exam.
Zinajua unajua kudrive, hiyo tunajua.
Ile exam.
Yeah.
Kulikuwa inafika time inafaa nilipe hiyo sijui manini hiyo. So sikuwa nayo, so nikatulia. Nitarudi tu.
Yeah.
Nitaenda nitaifanya.
Okay, but kudrive unajua. Ni vile tu una papers.
Mbaya sana. Mbaya sana.
Okay. Hiyo na nini. So alafu pia kwa skits mmekuwa mkifanya, like one of the funniest skits niliona mkiduni juu ya auditioning for an actor. Na the reason I found it be funny was because of how rude the interviewers were. So lazima ningekuuliza, ushaendaga interview yoyote?
Interview, nimeona.
Yeah.
Nimeangalia tu, nimeona tu mtu akiinterviewiwa, alafu plus
Akiinterview for what job? Ama hiyo yenyu tu ya kupaka rangi?
hizi tu za acting.
Oh, okay.
Ilipita tu nikiona mtu akiinterviewiwa. Na plus nilikuwa naona venye high school hizo madrama nini.
Yeah.
Nilikuwa napenda kulearn. Mimi ni msanii nilikuwa na watch.
Yeah.
Maperson huu na watch kwanza kitu. Alafu mi watch kwanza before nionge. Na watch about that thing kwanza.
Yeah.
Alafu naona okay, this is how nini.
Mm.
Niki find something weird about it, nitashoot video about it.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Mi tu watch tu kwanza kitu na ndio sana nini.
Yeah, so hujaipitia hizo za
Hizo sijapitia hiyo ma interviews sijui nini sijapitia.
Oh.
Alafu nikipiga pia story na mtu, alafu aanze kuniambia nini, nikifeel huyu ameniambia hii story, nikasikia kwa mwingine, nikasikia kwa mwingine.
Yeah.
Inamaanisha ni kitu watu wana relate. Piga hiyo.
Oh, okay. Yeah, 'cause hiyo skit ilikuwa funny sana ikikam to hiyo nini. Alafu pia I think kuna kitu mlidu ilikuwa umego back to shule and you're meeting your teachers, alafu ikafanya nikafikiria juu ya school leaving certificate. So hiyo chuo yenyu ilikuwa St Joseph, ilikuwa gaje?
Exactly. St. Joseph's Boys High School Kitale.
School leaving certificates zilikuwa, were they honest ama zilikuwa zile za kawaida za Kenya? He was exemplary. 'Cause kuna chuo kila mtu toka na school leaving poa.
Yetu ilikuwaga honest.
Yeah. So kawe ni mang'aa unaandikiwa.
Yetu ilikuwaga honest. Manze kama ulikuwa unasumbua wewe utasumbuliwa kwanza kupewa. Kuna tu venye itabidi juu ni Kenya itabidi usafishe rada.
Yeah.
So ukiona zingine kama ulikuwa tu unasumbua ukapewa safi, inamaanisha rada tu ulisafisha ama uliwaambia umechange.
Yeah. Yeah.
Wakaona yenyewe umechange.
Oh, because kuna kuwaga na zile.
Kama ya shule yetu ilikuwa honest. St. Joseph's walikuwa wanaandikia school leaving certificate honest.
Yeah, 'cause
Kuna kuoverdo. So kama ulikuwa unasumbua, ataandika tu he was a good student.
Yeah, 'cause mi niliandikiwaga ya kijinga. Ulichukuaga yako?
Mm.
Yeah, mi niliandikiwaga hiyo like he works best under supervision.
Sikumbuki.
Like,
Serious?
yeah, bure kabu fiti sijaitumia.
Yangu sikumbuki hata letter. Mm.
But nashindwa, unajua in hindsight musemaga huwezi judge mtoi au you can't judge someone's character by what they do as teenagers. So I feel like school leaving certificates are ni zile ni vitu useless according to mimi. But saa watu watasema, ah, ni juu nilikuwa na mtoto kamsumbufu, that's why na feel hivo. Ama una feel whoever you are as a teenager, can you compare that person to the man you are today?
Hapana.
World view.
Hapana. Hapana, hapana. Siwezi compare. Mi unajua, according kwa venye nimegrow, na feel hiyo teenagehood yangu ikikuja sai
Yeah.
haiwezi sustain vitu yenye iko sai.
Yeah.
Haiwezi.
Yeah.
Haiwezi.
But sa kitu interesting na wewe ni vile ulikuwa unasema uli grow up mapema.
Hiyo ni mimi naweza kukwambia nili grow up mapema.
Why would you say uli grow up mapema? 'Cause school fees sio maparo alihandle vizuri, ama kuna time ulikuwa nakosa fee?
Nini hiyo? Si ulisikia hiyo part high school ama?
Yeah, high school.
High school hao walikuwa wana nini, walikuwa wanajaribu.
Yeah.
Juu St. Joseph's ilikuwa so expensive, wanachukua loan, wananilipia fee. So venye niliingia campus na nikapata mahali naweza nini, bado walikuwa wanalipa loan.
Yeah.
So unawasaidia wamalize. Alafu sasa unaendelea kujilipia campus.
So nini unaweza sema basi ilifanya uka grow mapema? 'Cause
Si ni majukumu? As in, mimi ni ule sijapata everything on a silver platter.
Yeah.
As in, nimekuwa part of. Niko na wazazi but lazima pia na, as in, unawasaidia pia
Yeah.
kujigrowisha na kujisomesha. Sika una get your part. Sijui kama ina make sense exactly.
Yeah.
So mimi, hiyo a lot of nini, hiyo a lot of enjoyment na hiyo utoto yenyewe unaweza kusema tu ni mkubwa lakini ako na utoto.
Yeah.
Mimi yangu ilinitoka kitambo, kitambo sana.
So kama kwa watoi sita, huu bro wako iko tum ni what born?
Ako tu third born.
Third born. Fourth born iko?
Fourth born yuko anafaa ingie campus.
Yeah. Fifth?
Form 1.
Sixth?
Class, is it 7?
Yeah. Oh shit, nao ni majukumu inakungoja.
7. Sasa si ndio maana nakwambia tu, venye nishazoea, by the way mimi na feel tu nishazoea.
Yeah. Okay.
Size feel kama ni ndio kuna kale ka pressure yenye akipiga tu simu anasema ni aje sina pocket money. Haezi pigiana mzee na nini juu job yenye walikuwa wanafanya kitambo iliharibiwa na COVID.
Yeah. Oh, okay.
COVID like sasa hawezi pata, like watu wale hawezi pata hiyo venye walikuwa wanapata hizo job zao. Kwa sababu ati wale ni watu walikuwa wameandikwa na gava.
Yeah, 'cause COVID ilikam ikavuruga.
COVID iliharibu, like sasa kama hao ni tailors. So wao walikuwa wanapatanga tenda kushona mashuti za harusi nini. So harusi siku hizi si mingi. Unaona umeitwa sijui saidi sijui kushona sijui malongi za hawa kubwa siku hizi haziko, unaona? So hapo alikuwa na mzee alikuwa anapata kapake fiti siku hizi. Siku hizi zi. Siku hizi anaweza enda town aniambie wewe yes, utume butuma kitu hapa ni hawa watu waende wakule.
Yeah.
So unaona, so mimi nikaa nilishazoea. And I feel nice about it.
Na?
Tunasaidiana.
Yeah.
Acha niseme mimi na mzae wangu na madhe tunasaidiana na sister yangu mkubwa ya.
Yeah. Oh, okay. Sis Mbigi anadu?
Sisi mbigi. Yeye ni nini? Yeye ni mode.
Yeah. Oh, Seko Primo.
Seko.
Yeah. Wapi?
Physics, yeye ni mwalimu wa physics chem.
Yeah. Shit. Okay.
Physics math.
Physics math.
Physics math.
Chuo gani? Like area iko area gani?
Inaitwaje?
Huko na hii ama huko hii?
Iko within Nairobi.
Yeah. Oh, so iko tu around, eh?
Iko tu around.
Oh, okay. Hey, ni interesting jo.
Physics math.
Physics na inamaanisha alistudy BSc kampo.
Exactly, I study BSc Campo.
Oh, okay. Yeah, na yeye akuacha public health ka wewe, 'cause hiyo trajectory yako
Na comedy hiyo inashtuaga watu.
na Flaqo inaweza kuwa funny sana. But kitu inaweza kuwa funny ni mki like mngekuwa bado mnadu hizo job zenyu alafu mtokee pahali mkiwa wawili, unajua sasa atachukua mmekuja kudu comedy. So hiyo Sahii umekaa mkudu job.
Si jokes. Hadi Flaqo anashtukaga.
Yeah.
Juu alishtuka kusikia mimi nafanya public. Nilikuwa nimesikia nafanya public health wakati tulimeeting naye kitambo. Mimi nikifanya public health basi sikumwambia nafanya.
Yeah, mkama kemei mei.
So juzi juzi ndo alizi Buda, kwani ulifanya public health? Nikamwambia mzee, si tuendelee tu kufanya basi yenye tunafanya. Hivyo tu.
Yeah, 'cause comedy.
But any time yenye itanini, kama itabidi niendeleze nitaendeleza. Hivyo ndio najua niko na wazazi wanaelewa.
Yeah.
Hao wanajua venye maisha sasa iko.
Yeah.
Si ati masomo ndio inaweza kukusaidia, but maisha ya saa hii ukipata mahali unaweza jisaidia na ulete masomo pia ndani, better.
Oh, okay.
Yeah.
Hapo pia.
Na ukifeel masomo hayawezi kukusaidia kabisa, na kuna mahali unaweza jisaidia but uko na papers, jisaidie ukihope masomo pia itawai come through pia mahali. Exactly.
Plus I think nini, it's very interesting that a lot of comedians Kenya ni wase hivo, so inamaanisha there's space for intelligent jokes and 'cause unajua kuna time wasee walikuwa wanachukuaga jokes ni clowns, ni clowning.
Exactly.
Yeah. So I think pia mna fight hiyo stereotype, because when you think about it, una think about Wololo ni KU, sindio?
Chukulia jokes ni clown. Yeah.
Flaqo ile Jaramogi, wewe, JKUAT, nani tena?
Alikuwa Jaramogi, I guess. JKUAT. Austin KU.
Austin ni KU, eh? Of course the original ones, Ridiculous, walikuwa wase wa KU. KU iliproduce watu kibao. Hata kuna huu stand up comedian YY ni KU.
Unaona kina YY ni wa KU. MC Tricky, unaona?
So kumekuwa na hiyo, I think inasaidia kuonyesha comedy si ya clowns.
Exactly.
'Cause kuna time I don't think hata mtu anaweza ambia vile mtoi ushindwa kusoma naambia enda ukuwe mechanic, sijaisikia enda ukuwe comedian, unajua.
Utaisikia.
So at least inachukuliwa ni something for intelligent people and that
Alafu venye kuchekesha Wakenya pia inakuanga ngori.
yeah, Wakenya tuna
Ukibamba Wakenya watakuambia enyewe tumebambika.
yeah. Wakenya wagana za ovyo.
Na ukiwa nakuanga ready kukuambia mzae ya ngori. I mean, na mimi wana appreciate juu pia si kila mtu utamchekesha.
Yeah. Kuna kuwaga na hiyo. But
Hiyo tu hiyo crowd.
stand up, ushafanya stand up?
Stand up nilifanyaga hiyo kitambo, hiyo yenye nilikuambia hiyo time nikianzaga JKUAT alikuwanga naipiga piga.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa nikafeel mimi ni mtu, mimi ni entertainer. So nikaona wacha nifanye stand up comedy, wacha nifanye entertainment comedy.
Yeah.
Exactly.
Cedric the Entertainer na design ya 'cause nakumbuka vile usema stand up yake ikuwa kitu ni stand up, yo ongeza vishasha 1 2 3.
Thank you. Exactly. So hii mambwembwe zangu niliona itakuwa fiti online.
Yeah.
Ndio stand up naweza jaribu, but jokes zangu na feel niki act more juu mi ni mtu wa kuweka facials, body. Mi ni mtu na communicate na hiyo non-verbal cues sana.
Yeah.
Exactly.
But nilikuwa nasema iko nani huyu msi Dave Chappelle alikuwa anasema for him to reach vile yuko ilibidi ende acting school. So yeah, acting will play a role even for stand up, because if you are giving a story about a situation na unataka kuevoke a certain emotion, inaweza bidi ubaki ume act.
Acting will play a role hadi for stand up. Exactly.
Alafu JKUAT tunakuwaga na arts kweli ama ni sciences peke yake? 'Cause ni science and technology tsa?
Science and technology, yeah.
Yeah. Hakuna arts zozote?
Kuna arts.
Oh, 'cause KU ndo aga na arts.
Mimi acting yangu nilikwambia I'm always keen on details and I'm so observative.
Yeah.
Mimi ulearn kwa kuwatch. How best is this guy doing? Huyu msee anafanya nini?
Oh.
Okay, anafanya hivi. Okay, now let me do this.
Yeah.
Let me do this other style. Ni kama hii ya the Arsenal hii ya kutembea hivi.
Yeah.
Watu wanaipenda hadi ingine imeonekana majuu hadi nashangaa.
Hiyo watu hiyo kwaga kali.
So I'm like, okay. Basa nilianza kuifanya na design. Kwa si mtu aliniambia anza kufanya hivi. Ni mimi nilijiambia okay, nimefanya in this style. Wacha ni flow nayo.
'Cause kitu I think pia ufanya inakuwa funny in the fact inakuwaga non-verbal. Kata I think ile time ilikuwa ni after to draw na Liverpool.
Thank you.
Vile ulifanya ile ukitembea na kisula alafu unaonyesha wasee juu. Ilikuwa hiyo? But like bado tuko juu, bado tuko juu. Alafu wewe na hiyo click yako inafanya inakuwa funny sana.
Walking style na
So
by the way, hiyo inakuwa, acha nikwambie, everything mimi wanafanya wanasema inakuwaga kuna anointing fulani inakujaga nayo. Sasa ukiniambia fanya hivyo, ai mzee, itabidi kwanza ni load kwanza.
Oh, okay. So unasema ilitembea? Ni gani ilitembea?
After a win ama after a draw?
Kuna mbili imetembea. Kuna ya win yenye tulipiganga United, nilitembeanga tao na mabodyguard.
Yeah. Yeah. You are 3-2.
Ya 3-2.
Yeah, hata majuu, eh?
Acha, acha, acha. Nilikuwa naambiwa na mabeshte zangu, buda. Alafu ilitembea kwanza hadi Sudan.
Yeah. Oh.
Juu ngoma yenye nilitumia ni ya msanii fulani hapa hivi Kenya anaitwa Iduzer.
Yeah.
Alafu hiyo ngoma mimi nilikuwa nasikia hiyo ngoma, sielewi kitu yenye anasema. Basa kuna part yenye anasema ati ni kama Arsenal wako na magan. So sikuwa naelewa inamaanisha nini. Nilipata naye akani explain hiyo ngoma inamaanisha nini. So mi nilikuwa naisikia hiyo part ni kama Arsenal wako na magan sijui nini nini. So nikarelate, oh, we are the Gunners.
Yeah.
Arsenal the Gunners. Alafu pia the fact that venye ilikuwa inakaa tu hiyo video, hiyo ngoma pia ikai sandwich ikakaa vizuri. So nilipata nini mingi sana. Ni kama hii lose yenye imehappen juzi, draw yetu na Southampton.
Yeah. Yeah, yeah.
Buda, nililala kuamka asubuhi nilikuwa na almost 3000 mentions tu ya story. Na sasa ni watu wanachukua hiyo walking style yangu wanaiwekea jokes.
Yeah, yeah.
Msee amenitumia hizi memes za Arsenal DM na hivi. Ni kama tu United wakilose siku hizi, watu wana expect nifanye kitu about it.
Yeah, yeah.
The same thing Obienji pia yeye aliniambia, buda, sijakuwa nikiongea bana, watu wa Arsenal wanakuja huku wananipasha. Mimi naenda namwambia hadi watu wa Manchester United wanakuja huku hivi wananipasha.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, 'cause hiyo nini, yeah, Arsenal jo tumekuwa tukichoma. Lakini wacha tuone vile ita happen. Lakini mi unajua mu admire wase new celebrate in public hivyo, mi ushindwa. Na kuwaga paranoid, as in hii team mess up so much that through that history I always expect us to mess up. Alafu saizi kwanza vile I think history imeonyesha April is our worst month. So tukimalizia projects wase wanafaa kulook forward to.
Hii part ya comedy, of course nimesema the football formula itakuwa inarudi. Part ya comedy, mi bado ni actor pia, nitarudi, nataka kushoot sasa to films.
Yeah. Yeah. Oh, okay, okay.
To shoot films once in a while. Niko hizo sasa scripting.
Oh, movie zako unataka
So pardon?
zitakuwa nini? Like unafikiria juu ya comedies, drama?
Itakuwa of course lazima Usefulidoty ikuwe part of it, so itakuwa tu ni tu ujinga ujinga tu. So itakuwa na bit of drama, comedy kidogo. 'Cause pia najaribu kuonyesha I'm an actor apart from kufanya comedy.
Yeah, yeah.
Netflix wanaweza nikujia niambie ni aje, ama nani anipigie simu kutoka majuu niambie ni aje nataka uact.
Yeah, yeah. Yeah.
Naweza enda ni act na ni make the correct emotions na nifanye nini exactly.
Alafu hiyo kwanza sikuuliza hii jina Usefulidoty ilitoka wapi?
Useful Idiot.
Because it's like the useful idiot, eh? So why are you the useful idiot?
Useful Idiot. Usefulidoty. Oti is part of my name, Otieno. Yeah.
Oh, okay. OT, yeah.
Then useful, there was a certain time nikiwa campus, hapo ndo nipatie hii jina. Nilikuwa na beshte yangu fulani, tulikuwa tulibuy t-shirts na zilikuwa same zimeandikwa, yake imeandikwa useful, yangu idiot. So then tulikuwa napenda kutembea pamoja. So watu walikuwa kuna mtu alituita you useful idiot. As in mko pamoja, so you are useful and you are an idiot.
Yeah, yeah, yeah.
Then I was like, hey, huyu ndo ananifikiriria mimi nikiongea ujinga, cause bado nilikuwa naongea tu ujinga.
Yeah, yeah.
Then so kashikanisha tu hizo jina, then I had to weka the Otieno part in it.
Oh, OT. Funny enough, you the OT part sikuwa. Okay, okay.
Ni Otieno.
Sikuwa nimefikiria juu yake. Okay, so nini, poa poa, endelea kufanya kile unafanya. I hope siku moja miaka ikishapita utakaa mtu usikuwe diplomatic, tuambie what happened. Kama mlikosana juu ya Bushra utakuja tuambie, ama ilikuwa Shiro ama ilikuwa Yvonne.
Usefulidoty alikosana na Crazy Kennar juu ya Bushra. Hey, jameni, surely.
Tunasema tu siku moja tutakaa tutajua nini ili happen, but still ni poa that you found your feet. Ni poa pia Kennar pia on the other side anaendelea kufanya vitu anafanya.
Anaendelea vizuri.
So ni kitu mzuri, najua industry ina grow, and if the industry grows najua kama una create jobs na vitu kama hizo, si ndio?
Mzuri. Inagrow, sure.
So imekuwa ni 172, si ndio? Yeah, tukiambia say like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Sure.
Yep.
Tukimalizia 172 tukisema Iko Nini.
Iko nene.
Eko nene.